Huyu mtu mwenye injili, wewe unafikiri utapona? Unapata? Na mimi najua hizi boma saizi nateseka ni aba bantu babeka bana na mmanga. Kazi yangu kutembea kwa manabii. Haida kuda dimani nikishabetesa. Nikishamanya nikishibonyere. Na balala nikikema na kiu. Na ikifika tena siku ya kukula get together, wewe uko hapo hapo. Unanipata? Wewe huwezi kupona. Utapona kama umetoka ndani yao. Unanielewa? Na hii ndio kitu ambacho sasa hivi kimemaliza Wataita. Kabila zingine wako rahisi kutoka kwa madhabahu, lakini Mtaita kazi yake ni ngumu sana. Baichi kwamba babaibeleka na mmanga na walikuwa wanaujua na bande wakakuona na babu ichi. Badala wajitoe katika ile manga, kazi yao ni kupigana na mnaisha, mtaisha. Sio mnanipata? Ile manga kwa mfano, wanzile mabango benye
Venikiriga.
Venikiri. Ile manga ni ya Venikiri kwa mfano.
Venikiriga.
Venikiriga wote Kichuku na Longe. Halo?
Halo.
Kichuku. Sasa wewe ukienda ukitabiriwa, mimi nitakuja nikutabirie. Nikwambie naona Bwana katika ukoo wenu pale juu kuna mma,
Mnamanga.
na utaniambia hai ni lole. Woko hii. Na pengine kwa sikile kwa mtu hapo haya tena maana kutoka kwa fulani. Unapata? Hapa tunakuja tunafundishana mambo ya madhabahu, kujitoa, unakanyaga sana malokeni kwa kanya hai bwana manga wako watakabonekana kwa apostol ndio kwa hiyo ndio wanafanyaga hai manga wabonekana kabisa bwana tena hata ngakula chumbani mumu nikakora kokwe hota mabu fire fire haida nakuvunja basi hulunje bolu Bwana sasa, kwa sababu ile madhabahu ile ukoo yote iko katika ile kikapu moja.
Moja.
Sasa wewe usipofundishwa neno la Mungu ni kutoe kusiga mulungu wa bantu ushani mulungu wa bantu ni mulungu wa benikiriga unapata ndio utapona. Lakini bila hivyo siku ile wataomba baada lomba ula kituku cha mzo cha benikiriga ngeda ni ng'ombe mariba sana, ngeda ni kuva sana, ndo sina ndololo veko mavuda kishingwa chisha kindo chisha chuma mavuda ka ng'ombe. Basi sasa wewe umekuja ukakiona wakati walomba bafika nyumba babako naitwa
Malawi.
bafika nyumba ama ya malao ile nini yako ile boma ya malao ile chuma haitapakwa mafuta, tawachwa kavu. Unapata vile watu wanatesaka watu. Sasa wewe utakuwa uking'ang'ana uko kanze into, lakini yangu kwenda kushisonya marabo na kulombe nabo na kube kudede njama kukabe bantu bekanisa buda hutatoboa. Wamekukamata unapata. Na kama ni baraka za ile miungu wamekutoa. Sio kama naendelea hapo.
Leo.
Sisi kuma na ng'ombe na bambenyi marbagi ya bonya wamekuondolea maziwa. Unapata? Wamekuondolea ng'ombe kuzaa. Nataka nikufundishe jambo uelewe. Wamekuondolea nini? Mimi nakwambia ndugu yangu, kama hamtafungua hii na kuvuta ero, Bado mtateseka. Hata pusi ne kulima akufuge. Hata kumfuge wenda kwa jirani. Unanipata?
Pata.
Hata iturilo ndeichaikaiye. Vile wamekutesa na kufundisha na mimi vile nimepitia ili uweze kupata baraka zako. Unanielewa?
Nakuelewa.
Ng'ombe inapelekwa kwa dume mpaka mtu wa dume anasema unaniharibia ng'ombe yako.
Ndio.
Sasa kila mwezi unapeleka pesa. Narudi nyumbani. Nakaa hakuna ikifika tena tarehe ile ile hivyo hivyo. Mpaka mtu wa kindo wa ng'ombe akaurai kama napo. Kama noni ng'ombe yako. Tensebe bwana.
Na ng'ombe nyingi kwa wakati huu ndio zinapata shida namna hiyo. Nyingi hazishiki.
Sasa si mmefanya mmanga na hamtaki kujitoa. Nataka niwaeleze kitu muweze kupata. Emwebe cha fire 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 fire. Na vikakwana kindo mkutano na kumwona. Bwana sasa. Mimi unajua nafundishaga nyinyi muelewe mambo. Wako mgo sidekoni kimba na mgodi hapo tumaklambiti. Na mpata amekuachia ng'ombe wakati yeye iko ng'ombe lita ngapi?
Tano.
Na akisema anaenda safari wadumbo idadu na nusu kwa suwa ni mwezi na nusu. Na wakuzera lita imedi kulu kwenye dukeni imedi munyoncha. Bwana sasa. Na wakati akimaliza hata kama ni wiki mzima hata wiki tatu huko safari. Isa washuka voi tu ka ngero washuka saikulu. Yekwenda bwana kindo nyoro maribar. Sasa maziwa ndio itakukumbusha huyo mzee amekuja kovo hata kama hajakupigia simu. Unanielewa lakini.
Nakuelewa.
Kwa hivyo hawa watu si watu rahisi. Unanipata? Si watu rahisi. Biko niseka ndio nakwambia kama unataka kuvunja madhabahu, kama kwa kana hugoma atakusechea. Nilikuwa na wageni kutoka jana. Kama uko na huruma, wachana hata usikuje hapo, utakuja kufanya nini? Unanipata? Watakupatia ng'ombe, mimi nimekaa na hiyo ng'ombe ukiwa mbali namna hii. Ng'ombe hei. Unanipata mama?
Kweli.
Eh?
Kweli.
Hey. Lakini kwenda lola mtu ocha kwa hiyo ng'ombe sasa ndio utapata makilambiti. Ekusonga akavuyu. Ndugu kukonya badaba. Nishi banabeka na shida na tena. Na uko kiziga na bolu wa bona yes. Hiyo ng'ombe itatoa hata 25,000 ama 30,000. Ishabe ya kitambo. Lakini ilipofika karibu, ndugu. Nini? Kama kilo 6. Na sasa wameshajua unaenda kuiuza. Hiyo hunjo nguru. Unapata? Wanakurimoti kwa sababu wewe uko katika ile madhabahu zao. Utapona kama utavunja zile madhabahu zao kabisa na ujenge madhabahu ya Mungu. Tena Mungu wa kweli, hapana Mungu aranganya. Nanipata? Mungu wa kweli.
Kweli.
Alafu kumwambia Mungu aweze kukuongoza na akutawale na akupiganie. Hapo ndipo utapona. Na nielewa?
Kuelewa.
Mimi wanaeleza watu, nawaeleza nyinyi kila siku. Ukoo ya kwetu sio ile rahisi. Unapata? Na hapo ndio unaona hii huduma imetoka. Na kama ningekuwa mtu ya kujilegeza, ningekuwa hata hii huduma hamwezi kuipata. Bwana asifiwe sana. Maana wale wanajua kupata kifuvu ucha kwa kukuzikana. Na bendezikana makindo kao. Ni mwana mfa mwana damu bonoko na kifu. Pepu kore wabeva. Nano abiache. Ile mizimu nasema mndu uko kifu nini hatari. Hatutaki. Unanielewa? Na nilikuja gundua ukiona mtoto ambaye yuko kwa tumbo na mama anasumbuka, jua wale watu wameshajua huyu jamaa ni mbaya. Sasa wataanza kung'ang'ana na wewe. Na nikajifundisha wakati kina baba na kina mama wanakutana kwa mikutano zao wanakosana. Isi tuko ni chapalo, kuna mambo yalifanyika. Waganga wakaletwa. Watu wakachanjwa chanjwa, wakapewa madawa, wengine wakamichirwa nini maji, tukapelekwa katika msitu. Yule mganga akasemaje? Akasema huyu mtoto siwezi kumpatia dawa. Mimi sikupatiwa dawa ya huyu mganga. Akasema huyu mtoto atakuwa mtu mkubwa, ataombea mpaka wazungu. Sasa ile ndio sasa aliniuza kabisa. Sasa ni mateso ile nilipitia na kuambia hivyo. Siku moja nilikuwa nawaambia hapa, ndembere mpinywa tarimba mde vipichi. Kuinywa kusineko kuseko sene kwa maji. Ngoja ngoja. Mnaambia watu kama wanacheza na hii huduma wewe. Mpo. Na nikapita hiyo mtihani. Kwa sababu alijua huyu tutamfanyaje? Nikasema damu neka sumbia, nikasema bera jambo ya hada tutaulizwa na serikali. Sasa mtu mtesa mateso. Nikaenda kukulia kwa wajomba. Na nipata sasa. Na ndio nataka nikurudishe nyuma uelewe. Ukitaka kukomboa mali yako yote iliyoenda na hao watu, lazima ukubali kujitoa kwao. Unanipata? Lazima ufanye nini? Kujitoa. Ukijitoa pande hii, wanashika pande hii. Ukijitoa pande hii, wanashika pande hii. Lakini sasa wewe usiangalie mambo yao, wala usisikize mambo yao, hata kagi kwa wikigisha na kuvisikire sababu kote basi ndio kwa watu. Wachana na hao watu, maana unajua wewe unapigana vita na wewe uko juu yao. Unanipata sasa? Wewe uko juu yao. Sasa sumbana na wewe kile nasikira mkigona hata na nabisanya anasikira mwataje tunasha. Wachana na hao watu. Ndio mimi wanaeleza watu, tunapigana na hawa kwa anga ndio utawaweza. Lakini bwana mkotea nasikira ndio mwana kwa sinde ndenda na bwana lonmea mwana. Oh, utashangaa. Hutatoboa. Atakusikira bagisha bamwikiri abaseka, wachana nao. Koka na suira. Maana wewe si wao. Bwana sio sana. Wewe si wao. Kama wangekuwa wao, wangekuwa pamoja na wewe. Unanipata? Na ndiposa unasikia hii, nataka nikurudishe nyuma uelewe. Ukisikia hii mambo ya madhabahu, hata kama ni ndugu yako, atunang'ang'ana naye umtoe kwa madhabahu, si rahisi. Unanipata? Kila mtu ana mpango wa kuabudu Mungu wake. Haina amefunya Mungu na wewe huna nguvu. Unanipata?
Wewe huna nguvu, unang'ang'ana tena ndugu yako umtoe, huwezi kumtoa. Ni ngumu. Unanipata?
Pata.
Mimi Mungu aliponipatia hii neema, niling'ang'ana nitoe watu wa kwetu kabisa. Lakini tukaenda na wao, Mungu, nikaanza kuomba Mungu. Kumwambia Mungu, lakini hawa watu wote wamekimbia. Hawa watu tena nimebakizwa na hawa kama mitume, mani Mungu akaniambia, hawa mkizungumza hata siku ya maombi wanarudisha huko. Na ukiomba hivi na wao wanaomba wakikuja hivi. Bwana asifiwe sana. Ikaja ikatokea maklambiti ingine. Ndugu yangu ameshikwa tu eneo. Alikuwa anafanya kazi na mahoteli. Ameshikwa tu, amechukua sijui nyara, sijui nini, amewekwa sijui nini, na hakuna cha kesi, hakuna cha nini. Si madhabahu. Nikatoka huko nikatumwa na Mungu, nikakuja mpaka Taita. Kaja nikaomba na Bwana akafanya muujiza, akafunguliwa, na nikamwambia bibi yake, lete ile leso niombe, akikuja tu kilalie hii atatangaza wokovu. Na ukweli wacha ukale lubuka haleluya. Bantu bakitupeta bela bana. Kwa hivyo kuja kukia samani. Bwana sio sana. Kwa hivyo kuja kukia samani kulimeria, mulimeria. Haleluya. Kwa sababu mizimu na watu wa Mungu haiwezekani kusimama mizimu na watu wa Mungu. Lazima ingine iende chini. Unanipata? Nataka nikupatie kisa kimoja ambacho kiko katika Biblia. Samsoni si alikuwa anataka kuuliwa. Eh? Wale watu wanasomaga Biblia. Lakini kilifanyikaje? Abasha bantu baneko oda yababa Samsoni ndio bimwichi. Unanielewa? Lakini Samsoni abasha bantu baneko oda yababa Samsoni, Samsoni wabichi bose. Samsoni anakuja katika kambi ya jeshi, yeye anavaa buibui na akaingia. Wale wanamngojea Samsoni uche na nguo rake, maana vamuchi wa valwa, maana salima adarekerianisha kindo rasta rake, lakini alijikunja kunja akaingia kama. Na sasa yeye akangojea yule askari aliyetumwa kumua Samsoni. Samson usha askari wa gumilo kubage Samsoni womoni Samsoni wamwichi. Usha askari ndio ichi Samson wala ndio mbo wala ndio mwichi wala mlola tu zero u. Samson naye akatayarisha nini yake kwa nini na alafu najua ile nini ile mware ikawaka kwa Samson. Ha! Ile miungu ya mfalme kangu anaambia wafanyakazi, Samson yako hapa ndani, ako hapa kwa area. Unajua wale wanaanza kupigana na yule mfalme. Samson ale lolobwako huyu uchabonya kia hapana. Samson ako ndani katika area kwa manya baada. Bwana sasa. Kwa manya baada Samson wako bado hajapata ripoti kwamba yule askari mkubwa amekufa. Sasa mnajua he mchonya. Mabona isanamu ya dakahu yabuduka ikachika, na ihi ya dakahu ikizika na huu yabuduka huu, na hiya inaangalia huko ya kuchunga hapa imeanguka hii. Lazima Samson wako. Sasa hii kama sanamu maskari kwa maana ya masanamu iko na kazi.
Sasa kama hizo zimeanguka pengine si mtu amefagia vibaya zikaanguka. No. Loleni Samson huko. Unanipata? Ndio baadaye anakuja kuambia kwamba yule askari mkubwa uliokuwa umempatia oda ya kuwa Samsoni amekufa. Unanipata? Ndio mko mchaamini, oh, niko dabora hivi sasa na mra baba. Haleluya.
Amen.
Nataka nikupatie kitu kwamba wakati tunapofanya hapa fire ukumane milungu ya bandaba baba.
Yale
Unanipata? Na hata ngera kwa kwenye na babandu bebe kwanda kubisera kwamba aisenda kwa apostoli kita mwane balinishe kanisa wanajua. Unanipata? Vaichi maana wengi hawasemega wanakujaga hapa. Eh? Eh? Si ndio?
wacha na nguo ya marasi no Darisa.
Bwana asifiwe.
Nyamaza, ona vituko.
Unanipata? Eh? Na mimi nataka kucheka kidogo. Sasa mimi nikikuja town huko hamtakuja mkutano. Maana nini iko karibu kuisha. Jukwaa iko karibu kuisha. Eh? Ama ni si washirika wa apostol. Eh? Sema Mama Zila. Na mama. Amana baba kumbe ndishikindo mizigo da abyalungwa ndio ni mokanya na umuntu. Eh? Bwana Yesu sana.
Amen.
Unajua niliwaambia tuna dadi tunajitayarisha. Nini jukwaa iko karibu kuisha. Bwana Yesu sana.
Amen.
Andi mbone Mulungu akabie mujize garesheka shikadia shetu kama mtumishi.
Hallelujah.
Bwana Yesu sana.
Amen.
Eh. Yaani Mungu anafanya miujiza yote. Msingoje ati nini? Ah? Bwana Yesu sana. Sasa hawa watu lazima mkue nao chonjo. Maana unajua watu wengi wananipigaga vita nini? Ati oh, ushauri anasigisha bantu ba kichuku na bantu babona kichuku. Kama utakaa katika hiyo ukoo, hata chaduta kuni makuro utavaga ya green na red.
Yebo yebo.
Eh? Unanipata? Eh?
Si hivi ndugu zangu wote wamenikataa. Hawana shughuli na mimi. Yule tulikuwa tukikaa pamoja pale aliniletea mambo ujinga juzi, nikamwambia hapana.
Eh.
Hapana, nataka mambo yako kabisa. Sasa wale dada zangu nao si wote walikuja hapa vile walivyonielezea, lakini siku hizi hawana shughuli na mimi hata
Eh. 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 Hata wakiona mimi tano anafanyaga hivi. Si anafanyaga biashara yake ya kioski na kuku.
Nafikiri ni kuku zaidi.
Kuku eh? Dada kwana tu labda kinoko.
Wajibaende bekumanya.
Mimi hata sina hiyo.
Hata uramba wodo bunya post wakuchiputu wachi wenzi uchigenya.
Eh. Wewe simama na Yesu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Simama na Yesu, baraka zako zote walienda nazo zirudi.
Zirudi.
Bila kusimama ile kitu hawarudishi. Unanipata? Maana kwanza, kitu cha kwanza ni afya. Kuna dada moja alikujaga hapa. Hata jana tumemsahau. Yule dada yule alikuja kutoka Mombasa jana. Huyu naye anauliza, na huyu namwambia huyu dada unamsahau. Kwani baba shirika washikwa mafuta.
Jesu.
Eh? Alikuja hivi?
Na kumbe ni wachoko juu cha uliko wachiwa.
Wow.
Eh?
Sasa amekuwa brown kama wewe.
Ameteseka.
Hmm?
No.
Mami unasahau. Nikamwambia nimekusahau.
Yaani Mungu anafanya kazi ninyi yaani sana sana tuonyeshage kwa mtandao. Tunataka kwenda na dacha kuma. No.
Yes.
Hata nilikuwa naambia bado, niambia Apostle bado. Kitu cha kwanza, kama walienda na nguo, watakuona umebadilisha nguo mbili tatu. Na pili jami jamzedweka. Wanaenda kuulizana. Pili ishangu nguo ivikiege kindoni mbuteni. Yabonyere ba. Haide kwa hii. Hai. Mtu abadilisha nguo hivi dadu bwana. Bwana asifiwe sana. Mimi nakufundisha kitu uelewe, si hao watu sio rahisi rahisi. Ndio unasikia mimi sikuwa nao na huruma.
Huruma.
Pili ni mshiriki, sio kuna huruma na ya Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu nakufundisha tena, ukileta shida na kuchapa tena kabisa magoti. Maana kuna mapepo mengine hatuwezi kusumbua jina la Yesu. Hakuna. Unafikiri mimi wanaangaliaga saa nyingine naambia watu, nimetoka hapa nimeenda mpaka Kisumu. Nimeenda nikalala lodge na iko na security. Eni hukaga asubuhi. Kiatu moja hakuna. Eh? Kiatu moja hakuna.
Hakuna.
Na wakati huo safari boot, ukionekana umevaa safari boot, wanakupatia heshima kubwa. Unanipata? Na hiyo kiatu ilipopotea, kuja kurudisha hiyo kupata kiatu ya maana si kitu rahisi. Unanipata? Na kwa kuwa na watu wengi hata jaribu hawezi kununua kiatu mzuri. Kiatu ilienda na ikaenda ikatengenezwa na ikafanywa mambo. Jingi ndikudima kuwacha, kumbe walipokuwa wameshachukua kiatu walijua siku haikuwa kampuni ndogo. Siku moja tumekuja wageni Taita, mke wangu ameenda kwa duka, kaambia memwana huyo nchi vako veka ahau eh? Mama anataka kununua raba, anaambiwa hapana. Mkamwandoka na igonda kweli. Dada angu kuni
Mwida ni une pesa.
Eh?
Ai.
Si ati hana pesa. Wanajua walichukua. Na mzee wako mmanga mandwali. Wache ile kengele ile kama mtoto wa skuli. Huko kusho kungwa round chabango aki mmanga wa kirindi. Ile manga ya kirindi ndio inaoshwa alafu mnakunywa nayo maziwa. Tukusha geti tugeze. Ne kwa ngolea kwa nyuma. Nanipata. Na ndio wale watu wajanja, akikuja hapa hawezi kunipa sadaka. Ai, sina kilambo chingine. Kutumia kwa si namba nirendie, lakini hatumi. Unanipata? Hatumi. Maana anajua hapa ni moto. Kwani mko isha mzimu yake mko ya kutu. Zera akusefunye sadaka. Ichensia. Eh? Unanipata? Kwani ushama gaba gaba na mzee ujamaa luka mizimu mzee ai. Wewe veka na ndenye haina nywe sana. Na vya kwenda kukwete malo mzee hiyo shamba utaifika. Na isha mizimu yake kama mzee kusekubali. Kuide healing pool. Nankamneka mashika baraka. Magibanga ka baraka lakini ni modo. Onda ka dungo na kamichikia nyunguni. Nyungu ikakema. Hey! Kwani bwana kofuma ha. Ibuke. Na gi.
Mara dikalala mara cheli vikakasubuhi mara ni msare wa njala. Kuduka voni. Unanipata? Sasa wala watu si rahisi. Sasa kama utakubali kupata Yesu feki feki, hutatoboa. Wengine walikuja hapa jana. Oh, nakirilo mjana. Ukia kwa niko na shida. Kia sana. Kwanza mizimu ukishaokoka ndio imeshakujua. Na ndio itajua mbichi na mbi. Wewe umeokoka na hutaki neno la Mungu. Hutatoboa kwa mizimu. Umeokoka na hutaki ukombozi. Hutatoboa. Kuna kuokoka na kuokolewa na kukombolewa. Sasa hutaki kukombolewa. Na kwa shia nyama rabandu. Unanipata? Na hiyo ndio unakutaga watu wanapata mateso, ameokoka kweli. Na hata kushuhudia kabisa, hata kama ni kukuimbia, kuimbia, hata kama ni kuomba utasikia naomba. Mizimu ndio ikibeba ishwan malombi. Unanipata? Mizimu yanadimwa kitu kinachoitwa ibada. Uelewe ni wapi umefungiwa. Na uelewe umefungwa kiasi gani. Bwana asifiwe sana. Umefungwa kiasi gani?
Kiasi gani?
Sasa wale waliokuja, kuna mama mwingine na mzee wake alikuja hapa jana. Ilibidi niwafundishe na hii chati iko hapa. Nikawaleta, nikawaambia nyinyi mmetoka hapa 1 2 3 4 5. Imefika 5 Hii 5 ni kizazi cha kwanza. Inakuja 6 ni kizazi cha ngapi? Cha pili. Sasa huyu kama ile madhabahu inataka kummaliza, wakati utazaa mtoto wa ile ukoo, yule mtoto anakufa. Bwana asifiwe sana. Sasa nikamwambia, Biblia inasema kwamba haitapita kizazi cha pili, watamaliziwa kizazi cha pili. Unanipata? Sasa kama ukoo wenu inataka kumalizika, sasa wewe mtoto wako si atakuzaa? Sasa ile jina lako litafutwa. Hata amalize miaka 3 miaka 4 itafu
Tafuta.
choki ndio cha kuchuku chabe vutu. Hapa haitakuwa ya beni mwana, hivyo basi inaenda. Sasa unajua alishangaa paka mama kalia. Mimi mama usilie, vumilia. Kwani? Alafu ile aliyekufa maana yake amekufia sio na watoto wangapi? Na yule mwingine, oda kaniri nasha. Yaani unaona hii uko inafutwa hii. Bwana sana. Ndio unasikia mimi wanataka kufundisha kitu uweze kuelewa. Lakini kabla Yesu anaweza. Alitoka msalaba. Ni sawa, haina shida. Lakini kuna mambo ambayo natakiwa ufundishwe polepole, mambo yaliyo reality kabisa unaiyo. Sasa kama kuna madhabahu utaionea hapa kwa watoto, ambapo sasa itaanza kuzungumza kutoka hapa juu. Agama rinanga nangabeni mwana igwa, ikifika hapa chini inaanza kuzungumza. Kabone chikichuku cha kunda chimerelo, ikifika hapa ngo kubona abajamaa beka bangi. Ele wode ele yabifunga nyasinyi. Kelwa kisho mayodo fungwa nyasi metakavalo.
Ambuyo bangi kwa baguta kwa bagu. Kwa bapanda pesa bangi wa baguta. Kuna bagu.
Bwana Yesu. Sasa utakuta hiyo ukoo cha bwana na bangi. Akasha marina givalwa putu, lakini sasa itashikwa na ba.
Na bangi.
Na kabana ni muka ufu ilo ni mtu abomi umka wa bwana mwana wa wifi wake wecho kichuku chasi anini na mambo iko mwanya makimu si mambo iko ama vipi Fidel? Eh? Sasa wao mkikuja hapo wanasema kanyaga madhabahu ya Mansalo na tunavunja tunakwenda, lakini huyo huyo anakanyaga ako na mtoto wa wifi yake. Ha? Mimi nawaambia mambo na nyinyi hamuelewi. Sababu mbali hiyo madhabahu itavunjika. Haivunjiki. Na bokusikira abevunja hubo ni maza ino no abantu. Msekretari wa bantu basana wa cooperative. Unanipata? Sasa hebu niambie hizo madhabahu zitavunjika. Haiwezi. Haziwezi. Sasa lazima wewe mwenyewe ukubali kutoka katika ile madhabahu. Ukishatoka ile katika ile madhabahu, ile mipango yao walifanya wada kubonia kula. Na watakuja wanakutisha. Bwana kapata mara kwa jiponya koko kwa bejisagwe. Unanipata? Siku moja walipanga mambo, kuna mkutano. Mimi nikatoka. Kulikuwa na geti together ya ukoo mzima. Kamwambia mke wangu acha nionane na hawa watu. Hai, siendi rashana nao. Zara, siendi kurashana nao, mimi najuana na wao. Fika tu. Ukacha hata basi kugeshanya. Mwanige shabana. Sasa unajua wao wananiogopa. Hata chende mdima vindeke mzara mimi na yaani bwana sufuria ngade kachenechi nko hapo. Ikacha. Sasa kwa maana bwana Ngera kwa pata. Mzara mimi kesho ndio kuna mkutano. Ola kesho sija. Kanyo chapo ni msike na baraka. Hai. Mwana kwa nini kukulu? Kwa maana kesho. Kesho niko kwa ni chose chikona katabeke mwanyi fuma Mombasa. Michelede chakucha. Nanpata. Na ng'ombe abe so kufuma no kocha kino cha mbololo. Mimi na hivyo mnapoenda asubuhi na mnani nimejitayarisha zaidi ya wiki moja niko kwa maombi. Nimeshika anga zao zote na ndukose kukona mbengerabo nitawachilia nyuki huko. Ng'ombe busabo runa tayari. Eh? Bebusa niba ai bamba vimba niba ai katukuti manya kungera yafa hao aisanga shaki ngoi oh ba hadu chinga ungi umwana uchikika ukaseka seka ukagora vindu cha manu mwana vyatasanya lakini nze numo mwana huu mkakamsangangane nao mkamvikando hamtafaulu. Unanipata? Sasa wewe ujue kwamba wanapozungumza mambo yao, wewe unaendelea na maombi, endelea sana. Haleluya. Endelea sana. Lakini kukawia kawia na nyuma utai. Unanipata? Wakati mambo yaliwaka kabisa, unajua alifanya nini? Mimi naambia so ametoa nini kiatu moja, wakakuja wakapiga bomu ikashindikana, ikafanyika nini, ikafanyika nini. Wakatumana radi, nyumba ikaungua. Wakapiga firimbi, wakasema jamaa tumemaliza, mwende mrede hivi ngera nivu. Wakachanga pesa. Mungu akaniambia nenda ujidhihirishe kama Elijah. Mpaka saa hii kuna wengine hata nikikutana nao hawana jua. Wanasema ono anu bwana. Nokulobe kwa macho afile. Ndeze mtu afile bwana. Nokumwana lakini amakabati challenge mzera ni mimi. Tena sana. Eh? Nanipata? Sasa madhabahu huwa ina revenge. Si ati uje upige fire na sinako kanya na mobe. Tulaida atita mama kanisa kache lakini ndivege amini. Oh, ka usiamini. Watakunyonya na hakuna siku utafikia ile kitu unataka. Unanipata?
Ni kweli.
Eh?
Ni kweli kabisa.
Nakwambiaga baba yangu na mamangu walipokufa watoto tulifuatwa, maana walikuwa wameweka kabisa nyumba ya baba yangu kusipatikane chochote. Unanipata? Baba alikuwa amejenga nyumba akaweka matrasi, hakuna mabati. Kwa imani anangojea mabati kwa imani.
Kwa imani.
Sasa si amekufa. Wale wale wenye vita wakakuja wakaangalia trasi, wasema hey, wekea bomu sebona nikisaya. Hii trasi pindwa nikindo niruva sina jilo ni msawa.
Nalile
Nimredea imu nenda ibadilishe. Anaenda kuibadilisha wapi? Anaenda kuipatia mizimu na kufanya dhabihu zake na kufanya hiyo familia isipate hata nyumba hata chochote. Unanipata? Ndio siku moja nilikuwa naambia watoto wangu, waambie mjue mahali nimezaliwa si rahisi hivyo, ni ngangari. Unachukua kwa nguvu. Unanipata? Nilipoanza kujenga. Sasa nataka nikwambie sasa. Nilipoanza kujenga. Nino mwana nani wabia. Hey, ni muda bana ko. Niwe hi. Pero mwana wa gabade mwana nsegi lakini. Bokumanya wa na mabamba kashaka kala kabisa kana 19 keti chini akashaka mafuta. Hata wengine hamuyajui. Unajua? Kashaka mafuta ke kwa square. Eh? Eh? Kutoka hiyo ndio ikakuja madramu. Eh?
Mimi najua.
Eh, wasinyigeko. Bwana siwe sana. Sasa Mungu akafanya muujiza, nyumba ikasimama. Nini kaje kapita nikapitia kwa mlango yangu. Moto. Ai, mundu kwa isirwa vada sisi mundu. Lelo mundu kona cheo kibabu modo kucha isirwa nya kwa kemnyango. Mundu kwa isirwa kwake kwetu usiku. Mama yenu nikamwambia hii mizimu imeshawachilia kila kitu. Kwa bona modo kwa idiri ya mnyango niko hapo. Eh. Na kumanya abantu byenda jitukulu nwakisha atabo tunga bibona putunakisha ndio atae. Na kweli kangojea hivyo hivyo. Unanipata? Sasa kuna mambo mengine ndio nilikuwa nawaambia kwamba kabona kwa vunja madhabahu, vunja madhabahu ukimaanisha. Kama mama mgesi siku moja tulikuwa tunavunja madhabahu hapa mke kwa vya dakika irizi kolu kunoko chaberu. Kama nakubisa bele mwana bona mwana badia sana bele mwakunda mwinu kwake yake. Kwake mabeni kaba fire huko maana isha mizimu ya bora wala aenda kwenda kabwa fire. Sasa ile mizimu inazungumza. Mkwanyala kino ya kaba fire. Kwa kibele dada sivisikira na paka. Wala watu nimekaa na wao na ninawajua. Nanipata? Sasa ni wewe mwenyewe ukubali kukaa katika ukweli. Eh? Ukishakubali abasha bandu vada kuhepa mboa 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 paka mshokoro bacha kusema yule bwana dasha manya bwana koko na Yesu wako ndakwa lombia wo Yesu wako. Sasa usikue mrahisi tena.
Venda lomba kaka.
Kwani mayako hapo hilo ba. Ai dekunda kwani bwana dabona koko na kipawa kwa fumia kwa apostolic. Oh. Onda mkazo na jabwana. Hey boikirana dada. Dada nikira mkono dada dada bwana kaona. Na wazia kuoboa bantu. Wao chawa jivisa. Nabe kotea bantu. Hele huyo nani? Hai. Heshi ni mwana. Kwa bona. Mekuzerege aja. Bwana sikonya apostle. Hey.
Bwana asifiwe sana. Sasa lazima wewe mwenyewe uelewe, twende kwa Biblia.
Sasa Apostle, nakuomba tuelewane kwa habari ya masaa. Maana hii ni kitu umesema ni ya ukweli kabisa. Hii tutakuwa tukija saa 4 ama tutakuwa tukija saa 5?
Ukagacha. Kacha tima hii.
Nguvu ndiko.
Kumbe ulienda kitambo. Nao raenda yeye halete macho. Ngibi. Ngibi. Basi. Tadumbo ya bada mndemu mne kazi ya shangani. Funge kido sa macho kisasa. Sasa watu wametobolewa macho, wametolewa kila kitu. Sasa kazi yao ni kung'ang'ana and you can say. Na ndipo unakuta watu hawataki kusikizana na watumishi wa Mungu. Hivi ukienda mahali kwingi ni vita. Washirika na wazee wa kanisa. Washirika na praise and worship. Praise and worship na watumishi. Wanafikiri Mungu atakaa?
Hawezi kaa.
Hakai. Sekekaliana. Mimi ninajua yule Mungu ninayemtumikia, Mungu ambaye ninayetembea naye ninamjua. Hakuwagi na mambo mengi. Na huko na mtu ndani anaona bwana hasikizani na mimi, ninanyamaza na ninafunga buku na natoa kama ni karatasi katika kiroho, naifunya hiyo page yake na ikumbano. Hai ndugu bwana mbele navuka kikusanya nikabia simu hapa na tuko. Hai bwana uko kazini. Na hata sina shida na wewe. Maana ninajua wewe hutaki Mungu. Unajua watu wa Thessalonike walitafuta ukweli kama vile mtaita natafuta. Lakini mwisho wake walienda wakasema daichi putu apostolo adikota madhabahu niloli. Lakini sinde likunde ikanisa shake. Na hatutaki huduma yake. Daba manyanloli. Kama watu kwa besikira baba dumbulwa mama. Walitoka hapo. Ona angalia madhabahu vavayo ofana kansa. Unaangalia kama ni shangazi ni mwana wa mruna odumbulwa nyodo. Unatoka hapo unaangalia uko hiyo hiyo odumbulwa mkono. Uko hiyo hiyo odumbulwa kuu. Uko hiyo hiyo odumbulwa sijui ki. Uko hiyo hiyo, yani wewe, yani hakuna message ya Mulungu ili maikute si kwamba hapo kuna kitu kinawamaliza. Na ukianza ukitaka kuangalia utakuta katika kama ni hiyo ukoo irina fulani kabona nirina jevalo fulani, mtu aliyeitwa jina hilo hilo ndio yenyewe inafuatwa na hiyo ka. Kwani hamwezi kupata ufunuo? Sema mama nani? Hakuna ufunuo hapo? Hiyo ukoo yote ni ya kukatwa katwa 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 mpaka mambo yao inaisha.
Inaisha.
Kwa sababu Biblia inasema kwamba hiyo kizazi cha pili hakitapita. Na kama watu hatavunja madhabahu, unajua watu wanashindana na mambo. Ai kamere kusia msalaba. Belege sia msalaba na moka na mkoba ndi nyumbeni. Moka na choka ndi nyumbeni. Unanipata?
Mwaga ndalagu.
Mwenda la huwa. Unafikiri mtapona? Hamwezi. Sasa hii watu wanamuona Mungu, unaona kama yule mzee hapo hapo katikati. Unaona huko pale huko unaonaje?
Pale kwa sasa hii naona kuko sawa, lakini kuna kidogo
Abashabe nikumbie na mago, unawaona?
hakuna. Kwanza sasa hii ndio mambo yameharibika.
Bwana asifiwe sana. Mimi huwa nataka niwafundishe kitu muelewe. Unajua nyinyi bado hamjapata mhubiri wa kuambia ukweli. Ni aba mwapata bachili, abasha bikunde pesa. Unanipata? Nataka nikufundishe ukweli na Mungu ataingia ndani yako na atazungumza. Umndulilo liwadena niloli. Na kama amesema ukweli, Mungu atazungumza na wewe. Wewe unaona mimi ndio unaonaga mimi sumbana na watu tunafanya mchango. Mchango ni kama na kwa Lomba Mungu, huyo Mungu unaomba, unamuomba, lazima azungumze na wewe. Haleluya. Mimi mchango siwezi nikakwambia ama siwezi nikakufundisha siku ya ati oh fungusha ikumi dada kaka kusefunyaga utalaniwa hiyo ni kukosa time. Ambia mtu mambo ya madhabahu iliyomtesa, iliyomfunga. Kwa waganga walienda na shilingi 2, na hizo shilingi 2 ziko kwa kibuyu ya mganga na ndio zinazungumza. Unanipata? Maana waganga wanatoa 10% yako na wanaweka pale. Zingine udima kupata pesa kubaki na magana kwa mfuko. Jingwa daka kwa daka anafuliza tu. Sasa zingi fuliza ndisi yako hapo. Maana wewe mwenyewe ulijiwekea fuliza pale. Bwana asifiwe sana. Siku moja nilikuwa nazungumza na nyinyi. Ninahubiri Nairobi. Nikazungumza mambo ya mganga kidogo tu. Mama aliyetekwa nyara na waganga, simu yake ikalia. Wewe kama mganga kwa kuneka, kusaka kuneka mdungi. Manake yeye ameingia kwa madhabahu ya Mungu. Ile wala wachawi wanaanza kupiga nduru. Hiyo madhabahu hiyo dawa yangu. Matisho sasa. Hiyo dawa yangu usipatie mtu yeyote. Ukipatia mtu yeyote utafunga mkojo na mavi. Mimi nikamwambia leta hiyo simu kwanza, finya loudspeaker nikutane na huyu mwenyewe. Hey, usitupate na mzira. Uwe mwenye ndio utafunga maji na mavi na mkojo. Hiyo umeme ilitoka Nairobi moja kwa moja. Pa. Sasa naloigana na mrongo biluka boro mambo malago kasi. Sasa Bwana asifiwe sana. Unajua watu ukianza kuwachekea watakutesa. Eh? Unanipata? Ukabiseke. Mimi wanaeleza watu mapito niliyopitia kwa ajili ya Injili. Si kitu ati nachekea chekea mtu. Ah, no. Kwalega na mmanga wako bwana heka ya nako, lakini kwa manya imo na menda kwida utai maana hutalala.
Unajua Apostle, unasema ukweli. Kulikuwa father mwingine hapo nini St. Mary's, alikuwa ni mwalimu mzungu. Sasa kwa vile alikuwa Roma, kila wakati alikuwa anachukua ile manga. Yaani anazunguka na nyumba akichukua zile manga wale wazee walio nao. Lakini vile alikuja kupata kifo, alipindukia pale sehemu za Kidaya. Baadaye akawa anapelekwa Mombasa. Hata kabla hajafika Mombasa akaishi. Kwa sababu hizo nini, unajua wakati mwingine nikichunguza mambo mengine vile huwa unatuambia ukweli kabisa. Hakupata hata nafasi ya kwenda kutibiwa Mombasa.
Kwanza mumanga. Acha nirudi kidogo hapo. Mumanga ndio kunda uzigano hatani muka. Unanipata? Kama ni mama amepewa hiyo manga kukaa nayo. Sarose usha manga kwa na blanketi mbaya. Sio hata niwafundishe kitu. Sio niwafundishe kitu mweze kuelewa.
Manga huwa prangeti kwa bubu.
Blanketi nzito. Na kwa ukoo mkiambiwa mkekwa besikira mbeo blanketi wabe kundiko 5,000 si mke kungi. Ni yule jamaa. Unanipata? Nyinyi mtachanga pesa na blanketi mtapeleka, lakini ni yule anatakiwa kwenda kufanya nini? Ili nyinyi mkae na seri. Isipatwe na baridi. Ikipatwa na baridi mnapata stroke. Nini? Nataka nikufundishe, wacha nikufundishe kitu kidogo. Alafu kuna watu wakati nilikuwa nafanya huduma sehemu za Kisusu. Wale wale. Katika jina la Yesu. Ile ukoo yote stroke. Suna nelo? Kwa sanga ile ukoo yote stroke. Sana nyanya lubaru. Maana ile kengele imeangukia pande Sasa utasikia kama ni wamama, hai nelala kisaya. Sio nini, sio nini, ile ukoyo. Nikaja nikawaambia mtu alikuja pale nikamgoogle kidogo, nikamwambia mtashangaa. Mwafunya kindo na kindo na kindo na malombi na mkakuvika idaboni. Sasa inanyeshewa na mvua, haitakagi iguswe na maji wala baridi.
Mvua.
Na ndio unakuta pale kwa zile nyumba za round wako mdia mkio, alafu ile jamaa nakaa wapi? Na shingi visinde vinapelekwa pale, isha nyumba ise pateki mbeo. Ndio nataka niwafundishe kitu muelewe kidogo. Alafu wewe ni mkubwa, yule ni mdogo, na huyu pengine ni ukoo mmoja. Wewe imekaa kwako, umesema imetosha, manake ni merry go round. Mara wale ni watu ni wajanja. Ukisikia ni shida ni kalomba nezerwa goka kwa Fidel. Nanipata? Wakishajua uko kwako wanauto. Sasa utakuwa ukipigana na Fidel kwamba madhabahu ziko kwake lakini amezitoa. Sasa kutoa kwa Fidel kufikishwa kama pale. Tuseme, wacha niwapatie kwa ufupi. Unatoka hapa yabenda ahaiganja. Unanipata? Itatolewa na nyimbo za huko. Na tena ile kitu mpaka iambiwe, unajua ubudabia kufunya kudifuye bugoma tangira dakutingisha. Kudifuye bugoma na chofi. Yule mwenye kiongozi captain akona ile pombe ya lita ngapi? Ndeiswa lita ngapi? 3. Chap. Na hivyo yani inabebwa ichisha kengele setingishike sekabike, maana sikakabika hii uko itaisha. Na babya bora kwenye mbili na ni bibi harusi anapeleka. Nauliza kwani kuna nini huko? Sekoti ni mwayo wabefunywa ajao wabenjwa kwa mwana. Na ikitoka hapa kama ni saa 1 pale mtafika saa 12 na nyanya. Nanipata? Alafu nyinyi mnasema fire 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 fire, katika jina la Yesu leta nyondo nge nge nge. Oh. Unanipata? Kuna mama alikuja hapa. Acha niwaambiege mambo ili muelewe. Kuna mama alikuja hapa. Nilipo mgoogle ukoo yao hapa hivi walitoka hapa hivi. Pede kumba mkindo choro na hiyo choo ni afuti 40. Voroni pakala. Sasa ile kitu ilipoanguka ile kachuma ile ikapiga pande mo sikabya sikangilwa ni maji na choroni na magocho. Sasa uko mzima ni i. Stroke ya pande moja paka hivi. Ai mwana ukabwa ni stroke chonake. Oke mrunande no mono kama Mombasa akabwa ni stroke. Oke mlamu ake no mono. Oh lobo mwana wakana ikuru akabwa ni stroke. Wasema kwa ali ile kitu wakati nilipokuwa nikiwaambia nyinyi kuna kitu mlitupa kwa choo. Mimi si nabii sana. Mimi sio nabii sana hivyo lakini nakutesia. Wakapigania simu hapa hapa. Nanipata? Wakapigania oh lale Mungu abanya sikia sio nini sio nini. Katoka hapa tukaenda kwa. Wacha niwaambiage mambo ya mmanga. Nyoka ikakadie nyi sana. Nanipata? Muikakadi? Utakuta baba yao kuchia buli. Kwa kuwa mwayo wake ulobolwa bya kuchia mli. Wavae vai ba bose ba bya kuchia buli. Vikabe vikava hiyo ni tena watu wanakojoa kwa kita.
Senavyo shoma kwende mbili. Kwa bone kudima kwate gazeti sha kindo cha Kiswahili. Kizungu du. Mimi naambia watu wako na shida. Eh? Unanipata? Eh? Ngoja nianze kufanya deliverance. Na mimi kuna kitu ninangojea ile ya online sasa. Ndio mtaona vituko. Unanipata? Kwa sababu madhabahu hii unaona kwanza hii manga ina revenge. Wewe unakuja unaikanyaga hapa tena kwanza nyama mpaka bantu. Unaikanyaga hapa unaenda unakunywa maziwa ya wenyewe. Watakufuata. Watakufuata mpaka ukubali kutoka kwao. Kisha toka basi. Eh? Nenda katika Kutoka 3.
Kutoka 3. Alikuwa akichunga kundi la Yethro mkwewe, kuhani wa Midiani, akaliongoza kundi nyuma ya jangwa, akafika mpaka mlima wa Mungu, hata Horebu. Malaika wa Bwana akamtokea katika mwali wa moto uliotoka katikati ya kijiti. Akatazama, na kumbe kile kijiti kiliwaka moto, nacho kijiti hakikuteketea. Musa akasema, nitageuka sasa niyaone maono haya makubwa, na sababu ya kijiti hiki hakiteketei. Bwana alipoona ya kuwa amegeuka ili atazame, Mungu akamwita kutoka katikati ya kijiti kile kijiti, akasema, Musa, Musa. Akasema, mimi hapa. Naye akasema, usikaribie hapa, vua viatu vyako miguuni mwako, maana mahali hapo unaposimama ni nchi takatifu. Tena akasema, mimi ni Mungu wa baba yako, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka na Mungu wa Yakobo. Musa akaficha uso wake, kwa maana aliogopa kumwangalia Mungu. Bwana akasema, hakika nimeyaona mateso ya watu wangu walioko Misri, nami nimekisikia kilio chao kwa sababu ya wasimamizi wao, maana nayajua maumivu yao. Nami nimeshuka ili niwaokoe na mikono ya Wamisri, niwapandishe kutoka nchi ile hata nchi njema, kisha pana, nchi ijayo maziwa na asali.
Hapo Bwana asifiwe sana. Sasa nakurudisha nyuma kidogo. Kama familia itakombolewa, lazima ipate mtu mmoja. Haleluya. Kama familia itakombolewa, lazima ipate mtu mmoja. Kama kijiji kitakombolewa, lazima kipate mtu mmoja. Hata kama ni area itakapotakiwa kukombolewa, lazima ipatikane na mtu mmoja. Si watu wengi watakapohubiriwa Injili na wakimbie na waende wapokee na wakule na neema ya kukomboa ile kijiji, lakini kutapatikana mtu mmoja. Hapa Mungu anatafuta tu mtu mmoja, ndio huyo amepatikana. Na Mungu anamwambiaje? Mahali wewe unaposimama ni patakatifu. Kuna kitu ambacho kinafuatia kwamba toa viatu. Haleluya. Ukifuata historia hii, huyu Musa alikulia katika nyumba ya wafalme na alijua na madhabahu yale yaliyokuwa yanatumika katika ule mji aliyajua. Lakini kwa sababu alikuwa na uongozi ndani na alikuwa anaweza kufanya kitu kikaonekana mbele za Mungu, mbele za watu, kuna kitu ilienda ikatokea katika maisha yake. Na Biblia inasema kwamba akatoroka.
Ili aende kuamua mtu wa pili katika mji fulani. Wale watu wakasimama wakasema, nataka kutuua kama yule. Hivi viatu alikuwa anaambiwa atoe ni ile roho ya uuaji iliyokuwa ndani yake. Haleluya. Sasa unaona Mungu anasema mahali unaposimama ni nchi takatifu. Mungu anakuambia mahali unaposimama ni pa kweli, lakini wachana na madhabahu za kweli ndio upate usalama. Mimi kuna kitu nakuwa naulizana, babu yangu kama alikuwa na mikoba, kama ilikuwa mizuri, kwa nini, ama ilikuwa ni yake, kwa nini hakuchoma? Ilimtesa na akajua ni ya mateso, sasa anakuachia mateso. Unanielewa sasa? Na anaona tu ikiwa hapa yeye ako na stroke, ikiwa ndani ya nyumba usiku walali wala lale danya na mizimu che vele kwa manya dakundie kang'ondi vele kwa manya dakundege mburi. Maana kuna madhabahu mengine mazito na kukubali kugeuka. Haleluya. Pale tumesoma Biblia inasema nini? Alipoona kichaka kinachomeka, akatazama. Kama watu watasikia neno la Mungu, neno la Mungu ndio kichaka na Roho Mtakatifu atembee. Piuni valaida na minia, piuni vashaina la binida, and la velvo valai, and bin. Kama watu watasikia neno la Mungu na walisikie na walitazame na waone kama neno la Mungu linakuja na nguvu ya Mungu, piuniva na wageuke vile Mungu anavyotaka, watapata msaada wa Mungu, watapata hekima ya Mungu, watapata nguvu ya Mungu, watapata uwezo wa Mungu. Unajua watu wameenda na wakaenda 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 wakawachana na Mungu, ni kama watu wametoka kama hapa mpaka Mariakani na Mungu yuko hapo. Mpaka mwanadamu atoke katika desturi, mpaka mwanadamu atoke katika akili yake yenyewe ya kawaida. Hapa Musa ndani yake ametoroka, na unajua alikuwa anafanya kuchunga kondoo za Archbishop wa area ile. Amekimbia, lakini kumbe amekimbia akaingia katika mkono wa mtumishi wa Mungu. Haleluya. Hata wakati alipokuwa anaishi katika maisha pale, bado ikifikia ilifike siku ya kwenda kukomboa wa ndugu zake, ya kwenda kukomboa wale watu, ilibidi Mungu amtokee kwa uwezo mkuu. Haleluya. Kuna watu wametokewa na Mungu kwa uwezo mkuu na magonjwa wakapona ili waweze kutangaza ukuu wa Mungu, lakini hawakutaka. Haleluya. Mungu hawezi kuja ati mpaka uwe salama. Piuni laila ntamia, piuni antabini paul laila ntavel. Mungu anaweza kukuja hata ukiwa mgonjwa ili Mungu aweze kujitukuza pale. Naona siku moja Yesu akitembea akikuta mtoto aliyekuwa kipofu akamponya. Naona Yesu akitembea anamkuta mtu aliyekuwa kiwete anamponya. Na mpaka watu wakaleta shida. Na walipoleta shida mpaka wazazi wakasema, muulizeni mwenyewe ni kitu gani kilimtendekea. Haleluya. Tunaona Zakayo Bwana anamfikia akiwa juu ya mkuyu.
Na akiwa anajua anafanya kazi gani, na akiwa anajua Yesu kwamba huyu mtu alidanganya, alikuwa mkuu wa forodha, ameiba pesa nyingi, akashikwa na Mungu, akaitwa pale. Watu wanagongana kwa sababu alikuwa anasema hosana hosana. Watu mbele bale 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 senda mbili. Kuna mtu anahudumiwa hapa. Haleluya. Kuna mtu anahudumiwa hapa. Kuna mtu anatoka kutoka kwa mkuyu. Kuna mtu ametajwa jina lake kwamba ashuke katika mkuyu. Kuna mtu anaitwa hapa akiwa mgonjwa kwamba atoke katika magonjwa yake na ashuke akutane na Yesu.
Amen.
Watu wanasema nini? Kwa kuna nini? Kwa nini Yesu? Tumesikia raha kuimba hosana, tunaenda ni kitu gani kimetokea tuna mpaka tunagongana? Kwani kuna nini? Kwa nini kuna jam? Watu wanasema nini? Wanasema kuna mtu anaitwa akutane na Yesu. Haleluya. Kwa hivyo lazima kupatikane mtu mmoja. Wewe umeitwa katika familia yenu, umeitwa katika area yenu, umeitwa katika ukoo wenu ili uweze kusikia Mungu na uweze kufungua wale watu. Unajua kuna kitu ambacho sasa kiko katika ulimwengu wa kiroho. Watu wanakuangalia vile unatembea na watakuzungumza na watakuzungumza mengi, lakini huyo Mungu wako ako power. Haleluya.
Amen.
Huyo Yesu wako ako power. Juzi nilikuwa nyumbani. Bwana, hai nasikia baba tadide kaliki. Kumbe anakumbukaga ile ngoma. Watu wana sai wana ede abia omba ahadende mzinyi kwa injili, kumbe watu wanaletwa mpaka maono. Vele sana dadi watu wanaisha kindu. Nebzere kwa hii.
Weke hapo.
Mbio bado iko kwa ofisi. Ai labda kunda tangana kuko na vilambo lakini ndakundi kachaburu kudikabie. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ambia ai dadi wewe umetoka mbali. Huyu Mungu tunamjua, wewe ule Mungu umemwamini tunamjua na ndio tunataka. Aje mkunda. Paka watu wanauliza mbele hapa bwana bwana. Nende ndukumu ni bana ngasikira chumbo nacha kuwa nafungwa na kamba na miroro na kufungwa na tande kunda kucha yako dikombo. Ndio ninakuja sana. Bwana asifiwe sana. Lakini Biblia inasema mpaka kupatikane mtu mmoja ageuke. Na akishageuka ambiwa atoe viatu. Alipotoa viatu akaanza kupewa mamlaka ya kuweza kufanya kazi. Haleluya.
Amen.
Sasa si kuokoka tu, bali kuokoka na kukulia ndani ya wokovu. Kanisa la Mungu bado liko mbali. Hata unaposikia watu wanapigana, oh sijui nini, sijui nini, mpaka ukiokoka uokolewe. Ukiokolewa ukombolewe. Alafu ukuwe balance. Ukiwa ndani ya roho ujue kwamba uko kwa roho. Ukiwa kwa mwili ya kulima ujue uko katika mwili, lakini ndani yake bado unasikia sauti ya Mungu. Hapa Musa anaambiwa, anaona kichaka kinaungua, lakini alipoona kimeungua sana ilibidi afanye nini? Ageuke. Sasa neno la Mungu linapoendelea lazima ukubali kugeuka. Sasa watu wengi walienda na mambo yao kwa ndani ya nyumba ya Mungu na hawakukubali kugeuka. Watu wengi waliambiwa hebu toeni viatu, hawakutaka kutoa viatu. Tunaona watu wanasomaga kinyume cha ile neno. Hata ukienda mahali pengine kwa makanisa unakuta hata toeni viatu. Ni hapa ndani utoe ukorofi. Bwana sio sana. Ni hapa ndani. Si vadwa. Wewe unakabekia kwa baba wadafunya vadu. Tamabesha kabeka beka imbili kwanza wakitoa viatu vizuri vizuri wanapenda kana magunia besha na magunia hivi. Nenda beka kwa selu. Ukacha kabaja jeta mwao mtu arwata ke wanuma wende kindo nyingi. Na kindo cha hata cha green na cha choko ha.
Eri mtu kakaenda kubenkira venda ndevi uzika. Sasa Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sasa Bwana anamwambia nini? Anakuambia nini? Ama ananiambia nini? Mungu anahitaji lazima tugeuke ndio tuweze kumuona Mungu. Kwa sababu Mungu amenifunulia mambo mengi kwamba Mungu ameshashuka, lakini wapi mioyo mambapo Bwana atashukia. Halo. Piuni valai na minia, piuni valai na tabinta, pani valshine and la pero valai. Wakati kina Simoni Petro walipokuwa katika mlima, ile wingu lilishuka, Yesu akabadilika, mambo yakabadilika, na mawazo yao yakabadilishwa, yakafikishwa mpaka mbinguni. Ni nani atakayesikia sauti ya Mungu atakayeweza kubadilishwa na mpaka aone maono ya kuweza kwamba nikitoka hapa ninaenda mbinguni, nikitoka hapa ninaona kuna mambo mazuri ya mbinguni. Kwa sikila bantu abalola bantu bifuye, watu wanaomba, wanalala, wanaota maanti wao waliokufa, wanaota basuki na nani waliokufa. Pale mamaina andapin punitiventai, bado hao watu bado wako katika madhabahu ya kuwamaliza. Halo? Unajua kanisa la Mungu liliwachwa na nguvu ya kutosha. Tena zaidi, Yesu alisema kazi aliyofanya ni kidogo, wale watakaoamini watafanya kazi kubwa kuliko ile aliyofanya. Bwana asifiwe sana. Unajua mimi wanaeleza watu kwamba hadi kubia kata. Tunaona hii madhabahu ilituweka tu kidogo, haitoshi. Tunanielewa? Nilikuwa mimi nilienda kanisa, alikuwa kanisa moja Nairobi, eka mbili. Madhabahu ukianza kutembea kama kutoka kwa jirani huko juu kwenda hivi. Kutoka huko, kutoka pale juu, madhabahu ya juu nafikiri inafika kama hapa hivi. Alafu ya chini pana sana. Alafu kama Mungu ameshuka, watu wanataka kuhudumiwa. Hapa hakuna nafasi. Nguvu ya Mungu ikishuka hapa, hapa hakuna nafasi. Kwani si mlikuwa mnaonaga wakati wa deliverance? Hebu niambie, ni nani aliye tayari? Ni nani aliye tayari kukutana na Bwana, kusikia Bwana? Toa viatu, toa chuki ulio nayo, toa mzigo ya mawifi uliobeba, toa mzigo ya mashemeji uliobeba, Toa mzigo ya watoto uliobeba, toa mizigo ya majirani uliobeba, toa mizigo ya mipaka ya mashamba. Peni balai na naminia puni antapin for life. Hatutaenda na mashamba mbinguni. Ha? Pengine mumefanya Mungu haoni, mumefanya Mungu hasikii, mumefanya Mungu ile Mungu mnayetembea naye kwamba hautembei na yeye. Pengine ukacha saidime kwamba nyakwa msiganya. Ha? Kama alitembea na Musa mpaka mlimani, hapa katika mlima ni mlima wa Mungu, ndio Mungu akashuka na wade kaukilisha. Halo? Haijalishi unafanya kazi gani, Bwana anakutembelea. Nilifika mahali pengine mtu mwingine sasa nafanya kazi hapo yafagia. Basi hiyo ndio yenyewe Mungu anataka. Mungu anakuuliza uko na nini? Hana kana kazi ya fagia basi. Hiyo kazi ndio utaanza muujiza. Haleluya. Uko na kazi gani? Kana kazi ya demia nyasi ng'ombe. Hiyo ndio muujiza unaanza hapo. Haleluya.
Amen.
Unajua watu wanangoja, wanataka kungoja kama Yesu angekuja na ule utukufu wake kutoka mbinguni, watu watakimbia. Alikuja kama mwanadamu 100% Mungu, na miujiza ikatendeka. Kama utakubali kumbeba Mungu, miujiza ya Mungu itatendeka.
Kama utakubali kumbeba Yesu, miujiza ya Yesu itatendeka. Haijalishi utakaa wapi, lakini mpaka ukubaliane na neno la Mungu. Hebu endelea na Isaya.
Niwapandishe kutoka nchi ile hata nchi njema, kisha pana, nchi ijayo maziwa na asali, hata mahali pa Mkanaani na Mhiti na Mwamori na Mperizi na Mhivi na Myebusi. Basi tazama, kilio cha wana wa Israeli kimenifikilia. Tena nimeyaona hayo mateso ambayo Wamisri wanawatesa.
Hapo hata usiende kule. Usiende kule. Kwamba nimesikia kilio cha hawa cha Davida. Sisi hatuko Misri. Bwana asifiwe sana. Hatuko wapi? Deka Davida. Bwana anazungumza na Taita kwamba namerekusikira kililo cha Davida. Sasa bonya kazi na nempata pesa. Haleluya. Lakini hizi madhabahu za Wahiti na Waamori ndizo zinawafunga na ndizo zinawatesa. Ulifuga ng'ombe na miungu ya babu yako, kwa pata mariba na milungu ya beke babayo. Nanipata? Na ndiposa unaonaga siku moja nilikuwa nafundisha hapa. Msichana anaambiwa okay, na kuredia mdi wa kishu. Ile ni signal. Kabona ng'ombe yabe kundika ibwabu kaiji ya kichuku. Usha jamaa wachaisha wachapakiwa nushambi. He. Mabema nyamokona denyi ya ng'ombe. Kama amekuja na Mrs. wanaambia, hey, Rukorie. Rukorie. Mwacheleo moriwa mnyanya dabia kunda. Rukorie. Moko na deni. Unanipata? Alafu niliona hiyo madhabahu kama watu hawaelewi. Walipopewa ile miti ni mvumo. Wakala. Kila bomo unaikuta mvumo, mvumo ama muku, muku, muku. Na ile muku ni ya ukoo. Na ile connection ni ya ukoo. Nechi mukunu kwa mari. Unanipata? Si unaona? Sasa yule mzee atakuja kukusalimia na mpaka uche lelo kumkido sana kwaka na mariba. Sasa wewe utajua. Kabwangana kubona hai huko kuna mariba. Ngeta ng'ombe redo mariba kubona. Mzee amekuja akazifungua. Sasa ukisema nyaga hutajua. Ile ni siri. Bwana asifiwe sana. Endelea na Isaya.
Haya basi. Haya, mstari wa 11. Musa akamwambia Mungu, mimi ni nani hata niende kwa Farao nikawatoe wana wa Israeli watoke Misri? Akasema, bila shaka mimi nitakuwa pamoja nawe, na dalili ya kuwa nimekutuma ndiyo hii. Utakapokuwa umekwisha kuwatoa hao watu katika Misri, mtamwabudu Mungu katika mlima huu. Musa akamwambia Mungu, tazama, nitakapofika kwa wana wa Israeli na kuwaambia, Mungu wa baba zenu amenituma kwenu, nao wakaniuliza, jina lake ni nani?
Hapo Bwana asifiwe sana. Hapo unaenda ukaweza kujisomea. Sasa watu wetu walizoea kula wilo. Unanipata? Sasa umerudi kwao, umemwambia nimepata Mungu. Nimepata Yesu anayeponya, anayeokoa, anayebadilisha, anayevunja hata hizi miungu zenu muulizo nazo. Unafikiri watakuamini? Haleluya.
Haleluya.
Unafikiri watakuamini? Hawatakuamini. Ikuwe ni neema ya Mungu ambayo inaweza kusaidia nikafanya kazi. Wakati safari ya kwanza nimeingia na ujumbe mzito, Nilikuta bibi ya ndugu yangu mgonjwa. Ndio nimetumwa na Mungu. Mwambia msifunge mlango, wacheni mlango. Hadi. Wale wale, wakati Mungu wala tufunge mlango. Neta, sawa. Kamgugu nikaona ameshikwa na majini zimemzingira mara nyingi sana. Kanyosha mkono hivi. Kemea yale mapepo. Mungu akashuka. Ati Mungu akafanya nini? Yaani kuonyesha hao watu kwamba yule mliomkataa nimemteua kwa mlima na nimemtuma kwenu. Nyumba kama saa hiyo sede ndando kasi kwa shiki. Deri chana makangachi. Nanipata? Yote ichi na ilipoisha mvua ikatoka kuhakikisha kwamba ni mimi Mungu. Toka hapo sasa ndio tukaanza vita, ikaanza vikali. Maana yake bado kulikuwa na vita lakini si sana. Ndio vita ika Bwana asifiwe sana. Lakini jemedari aliye Mungu ambaye hapungui nguvu yake, ambaye hakuna siku atabadilika. Hapa Musa anababaika anasema sijui nibonya bada, sijui nibonya bada, simanya bindikia, lakini lazima watakubali huo wokovu wako Mungu aliyekupatia.
Amen.
Hawataweza hata watoe nyoka, hata wafanye nini, hata vibonya bada, watasahau hata kuzipatia chakula kwa chakula ya fashi kadini. Nataka nikupatie mambo ambayo nilipitia na hiyo iliisha. Nilipitia ili wewe upate usalama.
Amen.
Nimeandikiwa barua, nilikuwa na shirikiana na wapendwa wa South Africa. Siku ile nimeandika na nimepiga stamp, nataka kupeleka barua kesho. Choka ikaacha zikana hiyo barua. Aini. Wanafikiri kitu rahisi. Na mimi kwa sababu ni kisirani tena mjeuri. Hela busa oh yangia yaacha rra nyasha isha kindo iko. Barua. Kama nele kwa magono bwana. Nede tengeneza mambo lapo lacha. Nkabuyana nkashwa panda na da na ikapotoka na nkare dalusha kindo. Yarucha samdamu. Na sasa niko mje nkaifutoa nkaitanda zaka vina chini. Haya. Mndwaro isoba. Maana radeka hivi. Ishe miaka lola mbao. He? Memona kwani bona klambo chingia. Eh? Memona kwa iona. Hai. Mkuru wa washa. Ai we hawenga kabona ndasema. Kwa kisirana lolikuwa lo. Maana walikuwa wananijua.
Ni bwana.
Yabusa. Oi, mama. Tali ashakicha bandu.
Yashatatiza.
Nyanomwachonda karatasi.
Eh?
Kinga mkuki magari.
Yashakicha bandu vele. Ai, mama wa, mama wa. Yabonya bada. Niki vele, ni hapo niki. Vele imeshima ikona. Ndio maana wala heya.
Toka.
Wala heya. Amzero mwanoka na Yesu.
Nacho ikora nchie. Nyabidia.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sasa acha nikwambie, nilipochoma hizo venda vikaduma sasa maososi. Gayelo wakiwoni? Eh? Kwa kwa chikachi.
Yeko wachina kama mabaya sana.
Basi vedere gayelo yale mazito.
Jina pa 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 pa.
Na kaida sana kuna kabona wicha kuvunja wivunja winji yako. Kama najua kwamba kabisa hiyo.
Sasa ndio nataka nikwambie wewe usimame katika ukweli.
Ukweli.
Kusimama kwa ukweli, wachana na watu. Wataruka mpaka mwisho wako atasema basi. Lakini si ati hivyo amekuacha.
Unajua hii nini popo vile nimekuja pata habari ni visirani sana, hata wanachukua nini akili zako kabisa, unakuwa zuzu wakiwa wanakaa kwa nyumba yako. Wewe huwezi kuwa na akili, wanakuzubaisha akili kabisa, huwezi kufikiria chochote.
Sasa zile popo zinatakiwa wakienda kwa mahali waliweka zile vichwa. Sio nafundisha hapo tu kidogo. Mahali waliweka zile vichwa, unu mwana, unu mwana, unu mwana, unu mwana. Sasa yale zile mapepo zitatumwa kulingana na zile vichwa. Mwende kwa mwana, ngera ni kwa Kalela, mwende kwa Kalela. Nyuma benda balinga, ngende badatu tu wakati. Sasa kumbe sengia nyumbani imepakia kitandana ndoni. Sasa ukilala usiku niche nchi. Wale ile hizi ziko hapa zinafanya hivi.
Ile mje kuwochua.
Sasa kama zimelala usiku kucha, asubuhi ukiamka haziko. Kwa kuwa ragochwa na ranya na raenda. Sasa zinarudi pale pale kwa mizimu.
Tande ripoti.
Eh?
Renja ripoti.
Renda ripoti. Kwani yule mzee yule mwambia bele bwana chiko ko chanjo akabikwa majagajaga ah. Basi ilikuwa ikifika asubuhi inaye alafu zinabadilishana. Sana kunywa chai, angalie mbuzi ziende, arudi tena. Na wasikirangu anywa chai wapatwa ni mgadi wa buya nyumbe. Akisharudi nyumbani, ingine inakuja. Hata na dimi. Atoka mesovi ariboru. Wabekemeshwa. Kacha tima kubuko hakuna. Yaka kadi yanya trasi ingia ya mzigani. Na waje kema na nadimi. Sasa kama na si ati yule mzee watu walikuwa hajaokoka. Ameokoka hata ni mzee wa kanisa mzuri sana. Fungu la 10 analipa kawaida. Dhabihu ya kujitolea anatoa. Lakini wale wa jamaa kama hujajitoa kwao bado unateseka.
Mteseka.
Unateseka. Sasa lazima ung'ang'ane na hawa watu utoke. Na ndio Musa anasema sasa nitaenda niwaambie nini. Mungu anakupatia maono kwamba nenda mwambie ni Mungu. Lakini ukienda mbele kabisa anasema kwamba hizo miujiza zitafanyika na hawataamini. Unanipata? Lakini mwisho wake wakati vifo kama ni vifo sasa vimeingia katika ukoo, yuko bichakulo. Maana mahali popote kuna miungu lazima kuna dhihirisho ya miungu. Kusoma Kutoka 12:12 ndio tumalize hapo. Uone. 12:12. Sikia.
Maana nitapita kati ya nchi
Kogora Misri, sekegora kogora Davida, sekegora Misri. Dediko Misri.
wa mwanadamu na wa mnyama, nami nitafanya hukumu juu ya miungu yote ya Taita. Mimi ndimi Bwana.
Unaona sasa? Bwana asifiwe sana. Ninakurudisha tena pale pale. Watu wanatafuta manabii sana. Unanipata? Na wanaenda wanatabiriwa kwamba kwenu kuna shida. Na hata wanatamkiwa kwamba ni mmange na watesa. Na wanakubali.
Lakini kwa sababu wao bado hawajakubali kutoa ile mmanga katika maagano yale yaliwekwa, bado itazidi kufanya nini?
Watesa.
Kuwatesa. Maanake hawa watu hawataki kuokoka. Hawa watu hawataki kutoka kwa madhabahu. Na hawa watu ni wajanja, wanasema wanavunja madhabahu lakini hawatoki. Unanipata? Hawatoki. Maanake kuna maagano yalifanywa. Ndio hapa Biblia inasema nini? Nitapita katika nchi ya Taita, na nitakapopita nitahukumu miungu. Ni miungu, Mungu atapita akihukumu mmanga. Unanipata? Na akikuta mahali hawa watu hawajawacha mmanga wao na weka ni makanisa, haijalishi uko kanisani, haijalishi wewe ni mhubiri, haijalishi wewe ni nani. Unanipata sasa? Ndio unakuta mimi wanaeleza watu kuna kitu moja, ishara za madhabahu. Ukitaka kujua ishara nyingi sana kwa madhabahu, ukikuta katika kila ukoo unakuta roho ya kujinyonga, ujue kwamba kuna madhabahu. Ukikuta roho ya kujiua na sumu, ujue kuna madhabahu inazungumza. Ukikuta boma ama ukoo iliyo na chizi, ujue kuna madhabahu. Ukiona watu wazimu, kuna nini? Ukiona watu wanakufa na kansa, pressure, sukari, mansolo. Unapata? Na ingine nasema nini? Wanafanya kazi na hawapati pesa. Unapata? Maisha magumu. Utaona mtu anaenda mpaka Ulaya, anaenda anafanya kazi miaka na miaka, ishi tukucha, hakuna kitu. Unapata? Ama atakuja nazo amezipanga madola, lakini usiende genyi hubu mkwake huwa wa mara anarudi mgonjwa. Zile pesa ziko kwa briefcase zitaisha. Nani basi? Nani? Maana madhabahu haina shida. Hata kama unasema unataka kwenda na ndege, kikulekera kule. Genda. Kwa kuna ndege, genda. Lakini wanajua mahali watakamatia. Na ndiposa unakuta mahali popote kuna madhabahu, utakuta watu wagonjwa kila mwezi balance carrefour. Kumanya madhabahu yetu. Unanipata? Hapa ujue kuna nini? Inazungumza. Hiyo ni ishara. Na Yesu alikuja kwa sababu ya hiyo. Lakini kwa sababu watu hawataki kutoka katika madhabahu. Bakunde bukanya na Yesu, sana bakunde bukanya na mmanga wao. Haikuni kwa mariba. Nilisikia sister yangu mmoja akinipiga vita. Vile mwamuru kaba mmanga buda kwaishi. Kwaishi ni kwa mariba. Bwana Yesu sana. Sister yangu mmoja alinipiga vita. Vile mwandu kwa be ukaba buda ai. Mwana da bodo ni boba kakachila lakini nabe kuna heshima yako. Mwandu kwa mtu wa Mungu lakini
Nani pastor?
Bwana Yesu sana. Vile kama manya mmanga ni kwa mariba. Sasa kama ni wa maziwa unateseka. Na unajua mtu anasema ati ni wa maziwa, unajua yeye ni mansolo. Unanipata? Wabamanya ni kwa mariba to. Mariba apata lakini kwa suwa na mansolo. Mariba kwa pata lakini kwa suwa na cheese. Mariba kwa pata lakini kwa suwa nani ni mwandu wa manani ule kwa cheli. Ni chunu mtu hapo mwako. Oh, na mwenye ni mwandu. Ameenda kukojoa amerudi. Ah, kazi mkacheli. Ni chunu ni mtu hapo mwako. Oh. Oh. Hayuko hapo. Huko huko. Unanipata sasa? Ukishaokoka wala watu watakuja wakisikiza hizo mizimu. Maana kwa hiyo ni amarau. Watakuja wasikize Yesu fire. Yesu. Oh, kwa sababu fire sina kwa sababu nyama redi. Oh. Sasa je kupoteza malombi.
Wabekaba fire tu lakini hakuna moto. Isa kuzia kulomba kwa zia kukoa. Na kwa chakisiga. Amaka kalomba kwa lomba kafika katikati wakati kwa kunda kaba fire vya kuneka dilo. Na kulale. Unajua ni kama ulipiga simu, ulifungua simu, ulikuwa unazungumza na mtu na umeiwacha bila kukata. Ukaamka tena, cha bwana. Asante. Cha bwana. Zi vikangara nsaikenda kasaikenda kwa chabsirwa na bado kwa mlunguni. Bado kwa mlunguni. Inaenda wakati unataka kwenda kugusa waya ya fire dilo zi. Kasa watakuwa wakizungushaga hivi. Watasikira mpaka tu beza kuza vile kwa memwana kuja kutoka kwake kwa makwadwa. Bamanyire bala. Walijuaje? Walijua kwa sababu walipanda kwa ngazi wakaenda wakazima moto. Na wataenda waombe yao na watoe sadaka. Sasa ukiota ndoto kwa loda ndoto mkisha mchele mkineka na mchele na nyama. Lale kwao. Tankaloda huo. Kifo cha dakana. Kwa jina la Yesu kai kula. Ile mizimu inakukumbusha kwamba vile hata malombi dadumbu sasa huyo ichi. Chelombaga gamize ichi. Eni Bwana asifiwe sana. Sasa lazima wewe mwenyewe ujisimamie na imani. Maana unaona Musa anaitwa anaambiwa anaenda kutoa ndugu zake. Lakini kasoma historia ya Musa, hata wakati walienda wakatoa wana wa Israeli, tunaona vile mambo yalifanyika. Na Biblia inasema nini? Nitapita katika nchi. Kwa bwana ng'ombe likifwa, kifika kama Disemba karibu tarehe 19 lazima ng'ombe iku. Maana ni ile ya maagano waliofanya, kwa lazima tubage ng'ombe. Anapata. Alafu watoto wengi waliwekwa kwa miungu. Connection ya miungu. Wamezaliwa lakini wamewekwa katika majina ya ile miungu. Sasa lazima Mulungu kacha hukumu milungu. Kaona ni chizi ubu kwa kuusha mpande no monu nekelo boma ya ng'ombe. Kwa sikira watenga. Bwana asifiwe sana. Sasa kitu kubwa ni wewe ung'ang'ane uweze kuelewa mambo ya Mungu.
Amen.
Kishaelewa mambo ya Mungu, hata hawa watu waseme nini, hakuna siku watakushinda. Manake Yesu wetu alishinda kila kitu na akanyang'anya shetani ufunguo. Kwa hivyo usekio mapepo, usekio mashetani nini, usekio mizimu, Yesu alishinda. Na Bwana atubariki. Mtakatifu, mtakatifu, wewe ni Mungu usiolala. Nainua macho yangu kwako saa hii. Baba, kuna wale ambao Bwana wanakufuatia, wanatufuatia katika YouTube. Mungu wa rehema, kuna wale wako Qatar, kuna wale wako Nigeria, kuna wale wako India, kuna wale wako Canada, kuna wale wako katika ulimwengu wote. Bwana Yesu, ninakuinua. Kuna wale wako vitandani, kuna wale ndoa zao zimechafuka. Baba, katika jina la Yesu, kila madhabahu na kila maagano, kila maneno yaliyonenwa kinyume chao, ninayaondoa katika anga zao katika jina la Yesu Kristo. Navunja kila maneno yaliyonenwa kwa ajili ya ukoo wao, kila madhabahu za vifo za mapema, nashika mateka kila miungu zao, nateketeza silaha zao katika jina la Yesu Kristo. E Bwana wa majeshi, kuna wale wako safarini, kuna wale wanatafuta kazi, kuna wale wametumana application, kuna wale wanangojea mashule. Baba, ukawachilie finance. Baba, ninakuheshimu Kwa sababu wewe ni Mungu ulio hai. Ulisema Baba, lolote tutakalo nena. Ulisema Yesu, mambo ambayo uliyofanya ni kidogo, sisi tulioamini tutafanya makubwa Baba kuliko hayo. Baba, ninakuheshimu hata mchana wa leo. Wacha Mungu kila mmoja na kila mmoja aliyewakilishwa mahali hapa, wacha Baba Roho wa Mungu ukashuke. Shuka kwa maisha yao, shuka kwa ndoa zao, shuka kwa madeni zao. Baba, ninakuheshimu. Ulilipa deni, wacha Mungu kalipe deni kwa ajili ya watu wako. Ninakupatia utukufu, nakupatia heshima. Ninasema asante kwa sababu umesikia. Katika jina la Yesu tunaomba.
Amen.